Streaming ni MB hizi ambazo tunaenda kununua dukani, labda MB 100, tunazitumia kustream kwenye vitu tofauti tofauti. Okay, umestream kwenye vitu tofauti tofauti ikiwemo na kitu gani? Anyway, nilimfungua Mziwanda Instagram, nikamfungua Diamond sehemu fulani YouTube, au huyu nikaenda kwenye Audiomack yake, sawa. Au wote ni majina ya watu tofauti, na bila hayo majina usingepata access ya kwenda kutumia internet, si ndio hivyo? Yani bila majina yao watu usingepata access ya kutumia internet kwa sababu ingekuwa nothing, si ndio hivyo?
Kile kilichokuvuta.
So far kuna biashara ndani yake pia kupitia hizi data zetu na kila kitu.
Na ni biashara kubwa actually.
Ni biashara kubwa sana kuliko hata hii ambayo tunakuwa tunaipigia kelele sisi.
Yeah.
Na hii wenyewe wazungu au waliotuletea hivi vitu wanaelewa biashara jinsi wanavyoifanya. Na ndio maana unaweza kumuona labda DJ Khaled ametoa project yake, inaweza ikawa imechelewa viewers, lakini ana make pesa ndefu sana kuliko sisi kwa sababu yeye tayari ameshaichukua kwenye Instagram. Hiyo Instagram zinalipwa sasa hivi. Ukishakuwa verified tayari unaanza kuchukua mkwanja.
Yeah.
Na ukishaingia live tu Instagram inahesabu pesa.
Oh, really?
Na Facebook pia.
Na Facebook. Yani kitendo cha kukaa live ni pesa, si ndio hivyo? Kwa hiyo hii streaming kwanza inabidi watu wengi waijue streaming ni nini na inafanya kazi gani. Yani elimu pia ya kutosha.
Hiyo ni boardroom nyingine.
Kabla tujaja huku kwenye YouTube sijui nini, kwa sababu hizi ni platform ambazo watu wanaweza kuzing'ang'ania, lakini end of the day wasipate wakapata dola 400 kama hiyo.
The Switch.